Serikali ya Uganda imetoa ufafanuzi kuhusu mjadala mkali unaoendelea kwenye mitandao ya kijamii ulioibuka baada ya mtoto wa Rais wa Uganda Yoweri Museveni aitwaye Jenerali Muhoozi Kainerugaba kudai kwamba jeshi la Uganda linaweza kuishambulia Kenya na kuuteka mji mkuu wa Nairobi katika kipindi kisichozidi wiki 2. Kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Twitter, Kainerugaba ameibua mjadala mkubwa kutokana na ujumbe anaoposti huku akidai nchi za Afrika Mashariki zinapaswa kuungana na kuwa taifa moja ambalo litaongozwa na baba yake Rais Museveni. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Uganda inasema kuwa serikali haifanyi sera za kigeni kwenye mitandao ya kijamii na kwamba Uganda inathamini uhusiano mkubwa uliopo kati ya nchi hizo mbili na Kenya. Inaongeza kuwa nchi hizo mbili zina historia ya pamoja, kuheshimiana na kwa uhuru wa kila mmoja wao, kuaminiana na kutaka kujenga jumuiya yenye umoja wa Afrika Mashariki. Msemaji wa jeshi la Uganda, Brigadier Felix Kulayigye, pia ameliambia shirika la habari la Uingereza la BBC kuwa Uganda ina uhusiano mzuri na Kenya na hivyo jeshi la Uganda haliwezi kuivamia nchi hiyo jirani. Katika ujumbe wa Twitter ndani ya saa 24 zilizopita, Jenerali Kainerugaba amewakasirisha Wakenya na pia aliibua jeshi la wadukuzi wa Twitter ambao walijibu kwa video na picha wakikejeli wazo kwamba jeshi la Uganda linaweza kuivamia Kenya. Baadhi ya watumiaji wa mitandao ya kijamii walizitaka twiti hizo kuwa za kutojali na kusema kuwa zinaweza kusababisha mzozo wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili jirani. Miongoni mwa tweets zake ni kwamba alisikitishwa kwamba rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta aliondoka madarakani kwa sababu angeshinda uchaguzi mwingine kwa urahisi. Lakini Jumanne asubuhi Jenerali Kainerugaba alisema kuwa alizungumza na baba yake Rais Yoweri Museveni ambaye angetangaza mabadiliko, lakini haijabainika iwapo jenerali huyo alikuwa anazungumzia mabadiliko katika jeshi ama la. Aliongeza kuwa dhamira yake na ya kizazi cha vijana ni kufanya kazi kuelekea shirikisho la Afrika Mashariki ambalo anatarajia kuliongoza jeshi. Serikali ya Kenya bado haijajibu rasmi. Hii haikuwa mara ya kwanza kwa Jenerali Kainerugaba kuweka mtandaoni maoni yake yenye utata kuhusu masuala ya kikanda au kimataifa. Hapo awali aliwahi kuelezea kuunga mkono waasi wa Tigray ambao wanapigana na serikali nchini Ethiopia. Pia alitoa maoni juu ya vita vya Ukraine. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Global TV Online.
Maswali yamekuwa mengi sana kwamba kwa sisi ambao hatuna magari tunaweza tukatumia Poppy sehemu gani? Kitu kikubwa ambacho nataka nikwambie, ukishika box ya Poppy Air Fresher, angalia kwa nyuma kule kwenye box wamekuandikia jinsi gani ambavyo unaweza ukaitumia Poppy. Sio kwenye gari peke yake. Unaweza ukaweka Poppy kwenye gari, lakini pia Poppy unaweza ukaweka ofisini. Poppy hiyo hiyo unaweza ukaweka sitting room, Poppy unaweza ukaweka chumbani, chooni, Poppy hata kama kwenye boti pia unaweza ukaweka. Kwa hiyo Poppy inakaa sehemu nyingi sana, sio lazima iwe kwenye gari. Uzuri wa Poppy, Poppy ndio air fresh ambayo ni ya kimataifa kwa hapa kwetu Tanzania. Kuna manukato mengi sana ambayo tunayatumia hapa lakini sio ya kimataifa. Kuna nchi zingine ukienda huko ukiulizia manukato mengine haya ya ajabu ajabu hupati, lakini Poppy inapatikana hapa. Zilipotea kwa sababu watu waliziduplicate, yani wajanja waliweka zile feki feki. Sasa habari imerudi ya kwamba Poppy zipo na zinapatikana kwa wingi sana. Fanya hivi, nenda dukani, hakikisha unajua Poppy original ni ipi, na unapoenda kununua hakikisha unanunua Poppy ambayo ni original. Unaposhika Poppy itikise, itatengeneza povu. Lile povu ukiona limepotea ndani ya muda mchache tu, ujue hiyo ni original. Ukitikisa povu limekaa muda mrefu zaidi ya dakika 1, ujue hiyo Poppy sio Poppy original.